Bila shaka unazidi kutazama taarifa za mbiu ya KTN. Tusonge mbele. Shirika la Shining Hope for Community SHOFCO limetetea ombi lake linalotaka bunge la kitaifa kupitisha sheria ya kuwezesha sekta ya kilimo kunufaika na hazina ya ushuru wa uboreshaji wa barabara kuendeleza miundo msingi ya unyunyizaji mashamba maji katika maeneo kame kote nchini. Akifika mbele ya kamati ya malalamishi ya umma, kiongozi wa uhamasisho wa shirika hilo Boniface Gatobu amesema ombi hilo likipitishwa litakuza sekta ya kilimo na kushughulikia matatizo ya umaskini, njaa na ukosefu wa ajira nchini Kenya. Aidha, Gatobu amebainisha kuwa SHOFCO inafanya kazi katika kaunti 40 kote nchini Kenya na imeona maeneo ambayo yanaweza kufaidika na hazina hiyo iwapo ombi hilo litatekelezwa. Naibu mwenyekiti wa kamati hiyo Janet Sitienei, hata hivyo, alitaka kujua ni kwa nini shirika hilo halikutafuta fedha kutoka kwa Wizara ya Maji na Umwagiliaji kabla ya kufanya marekebisho ya sheria ya uboreshaji wa barabara.
Why is it that you want RLMF, which is created under a statute and has its own structures? Why do you want to draw money and have no relationship with NIA? Why do you want to draw money from there and take it to where you could actually have requested more funds from the Ministry of Agriculture or the Ministry of Water, sorry?
Our mind is not fixed. It's not a must that this kitty comes from RMLF. As you correctly mentioned, Chair, the Ministry of Water has a budget, but we feel this budget is not enough. The highest funded departments in Kenya is education, with over 600 billion, and roads with almost 400 billion.
And then they ask the ground, between a road and an irrigation something, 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 what do you want? Believe me, if you get anybody talking about irrigation, I think you'll be a very lucky person.
So many proposed irrigation projects have stalled because there's not enough funding. And that's why we are proposing to reallocate money from roads. We are not perfect in roads, but we are dealing with an emergency because everywhere we are addressing hunger, everywhere we are addressing youth unemployment, everywhere we are speaking about high cost of living. So let the roads budget be cut just a bit to fund this emergency we have as a way of correcting a long-term problem.
Vijana 1300 kutoka kaunti 40.